Pili, wa idha wa'ada akhrafa, akiahidi atimizi. Tatu, wa idha utumina khana, akiaminiwa hufanya khiana. Rawahu Tabaraniyu, hadithi hii imepokelewa na Tabaraniyu. Na Allah amesema innal munafiqina fi darki al-asfal min an-nar. Allah amesema wanafiki wataingia katika moto wa chini kabisa. Kwa nini wataingia katika moto wa chini kabisa? Wataingia katika moto wa chini kabisa kwa sababu wenyewe wanafiki wanasema uongo, wakiahidi hawatimizi, wakiaminiwa hufanya khiana. Kama leo amekuahidi kitu fulani nitakuletea, alafu kama leo amekuahidi kitu fulani nitakuletea kesho, na kesho hiyo hakuletei. Ndiyo tabia ya mnafiki, akiahidi atimizi. Ili usiitwe mnafiki katika ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili usiitwe mnafiki, uwalishe maskini, kwani Allah anasema wale wasioweza kufunga basi wafidie kuwalisha maskini. Katika hapo hapo Allah anasema ikitoka hiyo mwenye kuwa mgonjwa au ni msafiri basi anatakiwa ale. Allah anaendelea kusema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amin miskin, na wale wasioweza kufunga basi wafidie kuwalisha maskini. Na akasema faman tatawaa khairu fahuwa khairun lah, na mwenye kufanya khairi kwa ajili ya nafsi yake basi ni bora kwake. Wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, na huku kufunga ni bora kwenu mkiwa mnajua. Na huu mwezi wa Ramadhani ambao tulioambiwa sisi tufunge ndio mwezi ambao imeteremshwa Qur'an, ili iwe huda linnas, ili iwe mwongozo kwa watu, kwani Allah anasema shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran, hakika huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa Qur'an, huda linnas, ili iwe mwongozo kwa watu, wa bainati min alhuda walfurqan, na hoja zilizo wazi ya uongozi na upambanuzi, wa baina ya haqi na batil. Faman shahida minkum shahra falyasum, na akasema na mwenye kuwa katika mji falyasumu, basi afunge. Akarudia tena kusema, akarudia tena, aya zinarudiana katika kule ayyama maadudat, inaunganishwa hadi shahru Ramadan. Na Allah amerudia tena kusema hapo, akarudia tena kusema na mwenye kuwa mgonjwa au ni msafiri, fa'iddatu min ayyam ukhra, basi anatakiwa ale, ila anatakiwa atimize hisabu kwa siku nyingine. Na ndugu zangu katika imani, tumuogopeni sana Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kukutana naye baada ya mauti na kufufuliwa. Tumuogopeni sana Allah subhanahu wa ta'ala, kama Imam Ali mwenyewe alivyosema, kama Imam Ali bin Abu Talib alivyosema, akhafu min Allah, kumhofu Allah katika imani ya kwanza, kumhofu Allah. Tunatakiwa tumuogopeni sana Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kukutana naye, siku ya Kiyama. Na ndugu zangu katika imani, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa mkali kwa wale watu waovu, ila atakuwa mpole kwa wale waja wema waliokuwa wakimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya Ya umauti na kufufuliwa. Baada ya umauti na kufufuliwa ndio inaingia kiyama. Kwanza umauti. Qala Allahu ta'ala tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametukuka yule ambaye mwenye kumiliki ufalme kwa mikono yake, na yeye ni muweza wa kila kitu. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, yeye ndiye ameumba mauti na uhai. Liyabluwakum ayyukum ahsan amala, ili kuwapeni mtihani kwenu nani mwenye vitendo vizuri. Wa huwa al-azizu al-ghafur, na yeye ni mwenye nguvu na mwenye kusamehe. Na ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametujaalia maisha mafupi ya kuishi katika ardhi hii. Ametujaalia maisha mafupi ya kuishi katika ardhi hii. Lengo ni sisi tujitengenezee maisha marefu baada ya kufa. Na mtu atakapokufa, hilo kaburi atakalopelekwa huenda ikawa ni jengo katika majengo ya watu wa peponi, au huenda ikawa ni shimo katika mashimo ya watu wa motoni. Ila inategemea na yeye aliishi vipi katika ardhi hii, katika mgongo wa ardhi hii. Kama aliishi kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi mambo yake yatakuwa mazuri hapo kaburini mpaka akhira. Kama aliishi kwa kumcha Allah, ndiyo mambo yake yatakuwa mazuri hapo kaburini mpaka akhira. Ila kama aliishi kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi mambo yake yatakuwa mabaya hapo kaburini mpaka akhira. Na ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa amana, ametupa amana, amana ambayo ni Qur'an. Na Qur'an ni mwongozo wa watu wote ulimwengu mzima. Qala Allahu ta'ala, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika hii amana tulipeleka mbinguni na ardhini na katika milima. Faabaina an yahmilaha wa ashfaqina minha, wakashindwa kuichukua hii amana. Wa amalaha al-insan, tukampa mwanadamu, innahu kana dhaluman jahula, tukampa mwanadamu yeye, hakika yeye ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga. Kwa nini ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga? Ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga kwa sababu ameiacha amana, ameiacha Qur'an, Qur'an ambayo ni huda linnas, ni mwongozo kwa watu. Qur'an ambayo ni huda linnas, ni mwongozo kwa watu. Ndugu zangu katika imani, tuifateni amana ndugu zangu, na tunatakiwa tumtii Allah subhanahu wa ta'ala, tunatakiwa tumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimtii Allah subhanahu wa ta'ala tutaitwa wenye akili, ila tukimwasi yeye Allah subhanahu wa ta'ala tutaitwa wajinga. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ibn Adam, enyi wanadamu, a'ti rabbaka, namtii Mola wenu, fatusama aqilan, mtaitwa wenye akili, wala tawsii, na wala msimuasi, fatusama jahilan, mtaitwa wajinga.
Qala Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa takfuruna billah, kaifa takfuruna billah, vipi mnamkanusha Allah wa kuntum amwatan, hali ya kuwa mlikuwa mmekufa, fa ahyakum, nikawapeni uhai, thumma yumitukum, kisha mtakufa, thumma yuhyikum, kisha nitawapeni uhai, thumma ilayhi turjaun, na kisha kwa Mola wenu mtarejea. Asili ya sisi binadamu tulikuwa hatupo kabisa katika ardhi, ila kwa neema yake Allah subhanahu wa ta'ala, au Allah subhanahu wa subhana ndiyo akatupa uhai, ndiyo akatupa uhai katika ardhi. Ndugu zangu katika imani, na makusudio ya kutupa uhai katika ardhi hii tumche Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kukatazika na makatazo yote yaliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Na ndugu zangu katika imani, haya maisha ya duniani sio maisha ya milele, ni maisha ya kupita tu. Hapa duniani sisi tunaishi kama mpita njia. Qala Allahu ta'ala, wama alhayatu.